Shirika la huduma ya wanyamapori KWS imezindua maabara ya kisasa ya mifugo katika hifadhi ya Lewa, kaunti ya Meru, kwa lengo la kuimarisha ufuatiliaji wa magonjwa, utafiti na ushughulikiwaji wa haraka kwa mlipuko ya magonjwa katika eneo la kaskazini mwa Kenya. Maabara hayo mapya yanalenga kulinda wanyamapori, kuboresha afya ya mifugo na kusaidia maisha ya jamii za wafugaji wanaotegemea mifugo kama chanzo kikuu cha riziki. Akizindua kituo hicho, mkurugenzi mkuu wa KWS Erastus Kanga alisema maabara hayo yatakuwa kitovu muhimu cha uchunguzi wa magonjwa, utoaji wa huduma za uchunguzi wa kitaalam katika maeneo ya Laikipia, Samburu, Isiolo na maeneo jirani. Maabara hayo pia yatatumika kama jukwaa la kikanda la mfumo wa One Health unaolenga kuimarisha afya ya wanyamapori, mifugo na jamii zinazoishi katika maeneo ambayo shughuli za ufugaji na uhifadhi wa wanyamapori zinafanyika kwa pamoja.
At the Kenya Wildlife Service, we have two kinds of laboratories. We have the diagnostic laboratory that assists us to be able to detect diseases and be able to treat diseases both in animals and in livestock. Then we have the genetic laboratories that are able to profile the genes, and these two laboratories, we have now created a satellite laboratory here at Lewa.
As we have all seen and gone round, is that we have established a very, very important lab within this region that is going to handle issues to do with diagnostics and also the issues of problems of disease in wildlife and to a greater extent even livestock.
Looking forward, we really want the communities to benefit from that. Kama kuna ile ugonjwa ambayo inaweza kuleta shida kwa wale wanyama, at least inakuwa detected haraka na tunafanya ile kitu inatakiwa.
Muungano wa wanafunzi wa